Dogo vipi? Mbona mawazo hivyo?
Yaani wewe acha shoga yangu. Yaani si unajua ni naishi na mwanaume sasa hivi na anataka mtoto. Yaani namdanganya danganya, nashindwa hata kujizuia, hata sijui hata nimwambieje.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Haya masuala ya mtoto, mimi naona kama unapoteza muda. Kwa sababu yani kwa umri uliokuwa nao wewe na kwa yule mwanaume hata ustahili kuzaa sasa hivi. Kwanza unaanzaje kuzaa mtoto mzuri kama wewe? Wataka maziwa yawe hapa. Unaona mimi mwenzio hapa nilipo hapa. Yaani natamani hata nisingezaa yule mtoto mmoja. Yaani natamani ningekuwa kama wewe.
Sasa unavyoniambia, yaani kwa ushauri wako wewe unashauri vipi? Nifanye nini?
Sikiliza, sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Nitajizuiaje kwa mfano?
Kuna uzazi wa mpango. Sio nipigie. Kuna uzazi wa mpango. Upo? Ukinywa yale madonge huwezi kuzaa.
Vidonge? Yaani vidonge unamaanisha nini? Yaani sijakuelewa.
Yaani ukinywa vile vidonge huwezi kushika mimba. Havina madhara yoyote kabisa. Yaani wewe tu. Kwanza unaanzaje kuzaa mtoto mzuri kama wewe? Kila sasa wakuchuje. Akufoji kabisa? Na umekaa umelizika eti nataka nzede, unazaaje kwa mfano? Badilika, usiwe mshamba mjini hapa. Atakuzalisha atakuacha hapo au unahofia hiyo ndoa? Ndoa hata kuku na ndoa. Kikubwa wewe ni kunywa dawa, maisha yanaenda.
Basi sawa shogangu, nimekuelewa. Na hivyo vidonge si tunakuchukua hospitalini au wapi?
Yaani vidonge hivyo hata duka la madawa unapata.
Kwa hiyo nikachukua duka la madawa.
Tukitoka hapa tuna duka la madawa tukapitie pale. Ila chonde chonde mume usimwambie. Maana ukimwambia tu mumeo shughuli ninayo. Upo? Kwa ndio hivyo mdogo wangu. Relax, kunywa hata soda basi. Wewe umezubaa hivyo. Yaani unaniboa wewe. Mambo gani haya?
Sawa, nashukuru. Nimekuelewa. Basi nitatumia hivyo vidonge.
Habari ndio hiyo.
Dokta, nadhani huu ndio muda mwafaka na hatujachelewa zaidi. Lengo ni kuja kuangalia au kujua majibu ya mke wangu kwa sababu ni muda sasa. Ha? Nami niko natamani arudi kwenye hali yake ya zamani.
Binti huyu si ndo mumeo eh?
Ndiyo.
Vizuri. Mimi nadhani hakuna kupoteza muda. Majibu yote yapo tayari. Kikubwa zaidi labda nimuulize binti, vipi ulishawahi kutumia uzazi wa mpango?
Ndiyo dokta.
Okay. Katika kutumia kwako uzazi wa mpango, uliweza kumshirikisha mumeo?
Hapana dokta.
Inakuwaje mabinti mnaweza kufanya mambo bila kuwashirikisha wanaume zenu? Swala kama hili mi nadhani ni kubwa, naweza nikasema ni zito kwako na hata pia kwa mumeo. Ulisubutu kwenda hospitali au ulitumia tu uzazi wa mpango kwa njia zile unazozifahamu wewe nyumbani au kwa njia yoyote ile?
Kuna rafiki yangu alinishauri nitumie vidonge. Sikuenda kuchukua ushauri kwa daktari, nitumie dawa za dukani.
Ulikuwa unanunua dukani?
Ndiyo dokta.
Sasa ulipata ushauri kwa nani? Ulishauriana na mumeo?
Hapana dokta.
Ah, Inabidi tu niwe wazi kupitia swala hili au tatizo hili. Jinsi inavyoonyesha katika vipimo vyetu ama vipimo vyangu nilivyoangalia kwa ufanisi wangu, vipimo vinaonyesha binti ameathirika katika kizazi chake. Amepata tatizo la kansa.
Mama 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 mama.
Dokta.
Yeah.
Ah.
Na licha hivyo, kitu kikubwa kibaya zaidi ni kwamba binti hataweza kuzaa tena.
Mama mama.
Sasa dokta, imekuwa kwaje au umekosea vipimo dokta?
Lakini si wewe peke yako binti, ni watu wengi huwa yanawatokea. Kaka, mi labda nikushauri, mkeo si tatizo hili, labda yeye ndo akawa wa kwanza. Ni watu wengi huwa inawatokea vitu kama hivi.
Naomba nisikize dokta, mimi naelewa. Sasa hajaniambia.
Mume wangu
Najua, mimi najua hajaniambia.
labda
Kaa kimya, naomba ukae kimya.
atakuwa amekosea tu.
Kakosea nini?
Mume wangu.
Sijakosea binti, taaluma yangu hii na nimesomea, nina vyeti.
Dokta, labda unajua ngoja nikae upande wa mke wangu, labda unaweza kuwa kweli majina ni mengi eh?
Siwezi nikakosea. Si ndo anayeitwa Mwaya ama kuna Mwaya mwingine? Ni Mwaya Mikael.
Anaitwa ya Mwaya Michael.
Yeah.
Da.
Lakini wengi huwatokea. Usiumie sana binti. Lakini labda wewe kama wewe labda uweze tu kuwa makini kwa wenzako, isije ikawatokea kama ilivyokutokea wewe.
Sasa dokta, unamaanisha mimi sitoshika ujauzito maisha yangu yote dokta?
Hutoshika. Nani alikutuma Mwaya?
Sasa dokta, inakuwaje?
Nani alikutuma wewe?
Mume wangu.
Nani alikutuma? Nani alikutuma? Hebu unaweza kutuelezea ni nani alikutuma?
Pole sana binti.
Dokta, inakuwaje? Inakuwa hivyo mume wangu.
Ngoja kwanza, nani alikutuma? Nani alikutuma? Nani alikutuma?
Sikiliza kaka.
Ngoja nimfundishe adabu. Nani alikutuma?
Hapana, hapana.
Rafiki yangu alinishauri tu mume wangu.
Eh? Rafiki yako ndo alikushauri wewe? Nani wewe? Ina maana sasa hivi mimi sitopata mtoto, si ndio? Eh? Dokta, mimi tena sintokuwa baba mtoto. Mimi sintokuwa baba mtoto mimi. Eh? Kwa sababu ya huyo mpumbavu.
Sibahatishi binti, pole sana.
Pita, ondoka huko. Unanivalia kama Yesu. Pita. Yaani ndio kunifanya mimi navumilia muda wote. Si ndio? Mimi nimekaa nasubiria, najua mwanamke wewe ni period. Kumbe umekunywa dawa. Miezi 7 na kusubiria wewe, si ndio?
Mume wangu, naomba basi tukajaribu kwa madaktari wengine, labda walikosea tu.
Unanichukuliaje? Hebu niache, unanichukuliaje? Una kansa, sijui kansa, sijui fungus, sijui vitu gani vya kizazi, hauwezi ukazaa tena. Mimi nakaa hapa najua nakaa na mwanamke ambaye basi ni thabiti, mwanamke mwenye heshima, kumbe ni mwanamke mpumbavu. Nakaa muda mrefu hapa najua kabisa wewe ni matatizo tu ya kawaida. Eh? Period siku 4 nimevumilia mpaka miezi 7. Lakini nafikia tu naenda mpaka kwa waganga kienyeji. Lengo upone. Haikuwezekana. Naenda hospitalini pia haikuwezekana. Kumbe mpumbavu wewe umekunywa dawa, si ndio? Sasa hivi una kansa ya kizazi. Haiwezekani tena mimi kupata mtoto. Huwezi kuzaa mwana.
Mume wangu, naomba basi tukajaribu, naomba.
Mimi napenda watoto. Nasikia wivu ninavyoona rafiki yangu anapocheza na watoto wake.
Kwa nini? Kwa nini? Furaha yetu, upendo wetu nitamani uendelee tunapokuwa wawili hivi, aongezeke na mwingine mtoto, tucheze kwa kufurahi. Lakini hii ndo ncha yake. Hakuna marefu asiokuwa na ncha.
Mume wangu hapana. Sam, mimi nitaenda wapi Sam?
Hebu niache. Niache basi.
Naomba basi tukajaribu Sam. Naomba.
Niache. Niache.